Panga humu na kuambia watoto wapange na watie majina, wajue kitu fulani iko hapa, kitu fulani iko hapa, hii imepangiwa hapa, hii imepangiwa hapa, hii imepangiwa hapa, ili saa ya kutafuta kitu waipate kufasi yayo. Tu tunatia vitu, kila kitu kufasi yake. Ni ya maana sana, ni ya maana sana. Hapa nitaita hao watoto, nitaita bapange hii, sababu nikianza panga panga kila wakati mi hapana, hapana kabisa. Na mi niko mwanadamu na niko na siko mashini, watoto bajifunze kazi. Haiwezekani umetia desordre, umeipanga, unautia wewe peke ordre. C'est très important. C'est pas possible ça. Lazima tuko na Mungu mwenye anatutiaka nguvu ya kuvumilia. Mukuye. Mukuye mupange humu.
Les cartons qui sont ici, je les range.
Ok.
Mara hii mkuwe na tengeneza vitu vizuri. Mkuwe na mata vitu doucement.
Des cartons, des cartons.
Les cartons là, tu les ranges.
Les garçons. Hein?
Oui.
Ah ouais. Ça va vous apprendre à arranger les choses. Et vous mettez les noms à chaque chose.
Yote viko majina iko pale, iko pale.
Ah.
Et c'est aussi noté le nom.
Bon, ça, vous vérifiez, hein. Faites ça avec Moïse. Donc, tu vois, c'est trop long, c'est trop. Alors, vous les rangez là, c'est trop haut. Ceci, on va les ranger doucement.
Mais what?
C'est encore possible. C'est possible de retrouver la joie brisée, d'oublier la honte, les souffrances des droits lésés, vivre le plaisir d'un bonheur tant recherché et jouir des merveilles longtemps rêvées. C'est encore possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de gloire, d'écrire une nouvelle page en couleur d'espoir.
Fadhali. Fadhali hivi. Afadhali hivi mtu anapumua. Hapa walipanga panga vitu na wanatia jina. Wanatia jina ili tukijua mahali ambapo kila kitu iko, mahali ambapo kila kitu kimepatikana. Ya maana sana, ya maana sana, kila kitu tunajua kwenye kiko, kwenye kinapangiwa, ya maana sana. Na maisha yetu vile vile tu tunapanga vitu yetu. Hata wamama kwenda kufanya makursi, tunakuwa tunaandika kitu ambayo tunahitaji ili tusijikoroge, tupange vitu vyetu. Hata watoto katika vyumba vyao wanapanga vitu vyao, wanapanga viatu, mavazi yao. Ni ya muhimu sana kupanga maisha yetu, kila kitu kia maisha yetu. Afadhali hata kama yafikia kabisa jinsi vingepashwa kuwa, lakini afadhali hivi. Ndugu yangu mpendwa, kama vile nilivyosema jana kuhusu desordre, kavuyo, wageni mbalimbali ndani ya moyo wako, inawezekana tena mambo kuitia kwenye mstari. Inawezekana tena kupata njia kwenye unaweza ukapitia.
Inawezekana tena, hakuna lisilowezekana. Unakuwa unajikuta mu maisha yako magumu, unakosa pesa, unakosa afya yako inakuwa vibaya, mwili unakusumbua, madeni mara magumu, vilio, vitisho, unapita maji mengi, unapita jangwa, unapita milima, unapita mabonde, unapita maana yake unakuwa unajiuliza, je, itawezekanaka tena? Takuimbia wimbo mfupi, kipande ya wimbo mfupi kusaidie. Ukilemewa na magonjwa, matatizo yakikusonga, maisha yakiwa magumu, shida zikikuzidi, enda chini ya msalaba, chini ya msalaba wa Yesu, magonjwa, shida, dhambi zitakwisha. Ukilemewa na magonjwa, matatizo yakikusonga, maisha yakiwa magumu, shida zikikuzidi, enda chini ya msalaba, chini ya msalaba wa Yesu, magonjwa, shida, dhambi zitakwisha. Chini ya msalaba wa Yesu twasamehewa dhambi. Chini ya msalaba wa Yesu tumeponywa magonjwa. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna amani. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna furaha. Chini ya msalaba wa Yesu twasamehewa dhambi. Chini ya msalaba wa Yesu tumeponywa magonjwa. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna amani. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna furaha. Alléluia. Tout est possible. C'est encore possible. Tu peux naître de nouveau. Tu peux tout recommencer. Balayer ta vie passée et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour berger. Et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour berger. Tu peux boire de cette eau, source de la pureté, source de la vérité. Tu peux boire de cette eau, tu peux boire de cette eau, source de l'éternité. Tu peux être pardonné pour tous tes péchés passés, car Jésus a tout payé. Tu peux être pardonné, tu peux être pardonné. Amen. Tu peux être pardonné. Tu peux tout recommencer. Tu peux repartir à zéro. Car sur la croix, Jésus a tout accompli. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nimesikia kabisa kutoa neno hili, kutia mtu moyo. Ingawaje dhambi zako zimekuwa kama vile mchanga wa bahari, zimekuwa nyingi, haujui tena utafanya nini. Ingawaje magumu yako yamekuwa mengi sana, yamekuwa mengi, uko unajiuliza ufanye nini. Shida zinakuzunguka, hauoni suluhisho, hauone mwanzo, hauone mwisho, hauone hata mahali pa kutia mguu wako. Ujue kama Yesu yuko angali kwenye kiti cha neema na anakunyoshia mikono ya pendo kukusaidia. Ila tout accompli. Shetani atakwambia, adui atakwambia, wewe kwako hakuna tena matumaini, Wewe ndio mwisho wa maisha yako hii, hautafikia tena fasi. Hakutakuwa tena kitu kwako, hakuna tena tumaini kwako, lakini ujue ya kuwa Kristo yuko, mfalme wa falme yuko, Ebeneza yuko. Mungu anakupenda na anakujua na anakujali. Anasema peke yake, njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ni yeye mwenyewe anasema eti hata dhambi zenyu ziwe nyekundu kama damu, nitazifanya nyeupe kama theluji. Ni yeye mwenyewe anasema, yeye mwenyewe anasema, haya njoni tusemezane. Yeye mwenyewe anasema, uniite katika shida nitakusaidia. Mwenyewe anasema kuna njia mbili, ya mauti na ya uzima, chagueni uzima mpate kuishi. Yeye mwenyewe anasema. Haleluya! Hakuna aliyekuja kwangu nikamtupa nje. Hakuna, hakuna. Ukitubu dhambi zako, iko mwepesi kuzisamehe. Anakunyoshea mikono ya pendo, mwenye rehema na neema, mwenye huruma, mwenye upendo. Anasema mumeokolewa kwa neema, sio kwa matendo yenu, mtu yeyote asije akajisifu, sababu anajua ya kuwa sisi hatuwezi lolote pasipo yeye. Tuna haja ya Kristo, tuna haja ya mkombozi, tuna haja ya Masia. Oh, tuna haja ya Rabuni, mfalme wetu, mwalimu wetu na Mungu wetu. Tusijisumbue, tusilemewe na mizigo ambayo hatuwezi weza tukajiondolea wenyewe. Tukimbilie chini ya msalaba wa Yesu, tumwambie Kristo, nimechoka. Kristo, nimeshindwa. Kristo, nimelemewa. Kristo, nilifanya njia zangu, niliendea njia zangu siku nyingi. Kristo, nilikuacha. Kristo, nilikusahau. Kristo, sikufanya yanayopendeza mbele zako, lakini nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, unisamehe, unisaidie, uniwezeshe. Oh, neno lake linasema yeye si mwepesi wa hasira, anasamehe. Alinisamehe mimi, na wewe anaweza kukusamehe. Ukuje tu na moyo uliovunjika, moyo wa kujuta, moyo wa machozi, na Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amen.